Siku ambayo tunasubiri kwenda kuweka historia nyingine tena baada ya kumpiga Mwarabu pale nyumbani kwake. Siku ya kesho historia inakwenda kujirejea tena.
Ngoja kwanza, mbona unajiamini sana?
Siongelei kwa unafiki, naongelea kwa utashi na kwa sababu naitambua Simba inapokuwa inahitaji jambo lake kwenye misingi inasimamia hapo. Kwa hiyo ninajiamini kwa sababu ninajua kwamba Orlando alikuja hapa na tumeona madhaifu yao, na nina imani kwa sababu tuna mwalimu ambaye ana experience ya soka, tutakwenda kufanya maajabu ndani ya mji wa Soweto. Kuonesha hili kwamba Simba inakwenda kufanya maajabu siku ya kesho. Wao wenyewe tayari Orlando Pirates walishindwa hata kuipa support ya Simba kwenda kuipatia escort ya kwenda kambini. Mwisho wa siku kwenye uwanja wa mazoezi wameweza paka kuzima taa. Kwa hiyo vitu ambavyo kwamba Orlando wamekwenda kuvitengeneza ni kwamba wenyewe wanaonesha kwamba wanatambua ukubwa wa Simba na wanajua Simba amekwenda pale kwa lengo la jambo gani. Kwa sababu tumeondoka hapa timu tukiwa tuko safi kabisa, hatuna injury yoyote, wachezaji wote wako na performance nzuri. Kwa hiyo biiznillah, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini Orlando kesho iwe mvua iwe jua atajibu cha mtamakuni. Unajua ndugu zetu kuongoza ligi wanajiona tayari washakuwa wako katika mashindano ya klabu bingwa, lakini wao watabaki kuwa matopeni tu huku. Simba tutabaki kuwa wa kimataifa. Miaka minne tumeongoza nchi hii imeweza kusimama na kuweza kuingia kwenye rekodi kubwa sana ya kisoka. Pasipokuwa na Simba hakuna mwingine aliyeweza kufanya hivyo ndani ya miaka minne. Kwa hiyo Yanga wajitape watakapoweza kujitapa, lakini hii ni next level. Sawa, eh? Wasiwe na mashaka juu ya jambo hili kwamba oh, hivi na vile hivi na vile. Mwisho wa siku Yanga itakula kwao tu, kwa sababu walichojifariji ni pointi 10 walizotuongoza sisi. Msimu uliokwisha walikuwa tuongoza zaidi ya pointi 10. Tulipotoka hii haijalishi kipolo wala haijalishi ugali umesongwa sasa hivi. Tunapokuwa na jambo letu Simba, tunalisimamia jambo letu. Kwa hiyo Yanga wao wakae wautafute ushindi mapema. Wasije kaomba Simba ikatoka kule, tushajeruhiwa huko. Tutakaporudi hapa nyumbani tunakuwa mbogo. Wataanza kusema oh, wanabebwa, sijui TFF hivi, sijui. Sisi biashara hizo hatutaki. Sawa, eh? Wakae na watu wao huko na timu ya benchi lao la ufundi wapange vizuri. Mwisho wa siku Simba tukishakusudia la kwetu, tunakusudia kweli kweli. Miaka minne wamekaa wamesugua gaga, na tukilihitaji na miaka mwaka huu wa 5 basi wataendelea kusugua gaga, kwa sababu pointi 5, pointi 10 zao ni tofauti ya mechi 3 tu. Tukikomaa wakipoteza mechi 3 wakisuluhu moja, shughuli imekwisha. Sawa, eh? Kuhakikishia kwamba leo Jamhuri Kihwelo Julio, mtoto wa Msimbazi ambaye amekwenda kuongoza Namungo, leo anakwenda kuwapa faraja kubwa sana wana Msimbazi. Kwa mara nyingine Yanga hawajawahi kuifunga Namungo, lakini leo wanafungwa na Namungo Yanga ndani ya Dar es Salaam.